Mchezo ulikuwa mzuri, naamini kila mtu aliyefika leo uwanjani ameenjoy, japokuwa ndio hivyo sisi tumepoteza. Kikubwa tutaangalia mchezo ujao, lakini tuliwaheshimu wapinzani wetu mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, lakini matokeo ndio yamekuja matokeo haya. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu, tumemaliza wote salama, tunajipanga kwa mchezo unaofuata.
Baada ya kuingia Masudi Kabaye, mliona mabadiliko kidogo, nini ambacho mliambiana na yeye akaonyesha uwezo mkubwa kwelikweli eneo la katikati ambalo linaonekana kama mnayumba?
Kiufundi zaidi mwalimu ndo kaona hicho kitu kati kidogo kidogo ni hapajakaa sawa, lakini mwalimu mwenyewe ndo kaona kiufundi kabadilisha matokeo yake, mchezo ukawa umelevel, tukawa tunacheza wote sawa.
Nini kiliokwamisha msipate hata goli moja? Maana mlionekana kubadilika hasa kipindi cha pili.
Kikubwa nafasi. Hatukutengeneza nafasi za kutosha, lakini hata hizo chache tulizotengeneza hatukubahatika kufunga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, Sadala Lipangile huyo Kiraka ambaye ni nahodha wa timu hii ya KMC wenyeji katika dimba hili la Majimaji. Ni naye nahodha kwa upande wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Bana, kwanza hongera kwa mchezo.
Asante, asante.
Mlifanikiwa wapi katika mchezo wa leo ambao watu wengi walitaraji utakuwa mgumu mno na mkaweza kuanza vizuri katika dakika za mwanzo kipindi cha kwanza?
Maana mechi na KMC sio mechi rahisi, lakini tumeingia plani yetu kwamba dakika 15 za kwanza tuweze kuwa press, tupate magoli haraka, na ndio tuweze kufanikiwa mpaka kupata magoli mawili fast fast.
Nini ambacho kilitokea katika vyumba vya kuvalia wakati wa mapumziko mara baada ya kuona mna magoli yale? Kipindi cha pili hatukuona tena kasi yenu mlioanza nayo.
Hamna, ni plani tu sisi na mwalimu tumeweza kuingia huko kutafuta magoli kipindi cha pili, lakini ndio hivyo magoli hajakubali. Basi tukaambia tuweze kulinda magoli yetu, tuweze kutoka na clean sheet.
Kuna utofauti kidogo, mechi zilizopita mlionekana dakika ya 60 kasi inapungua, lakini leo hii dakika 30 za kwanza zile, hasa kipindi cha pili mlionekana kama mmerudi chini, lakini baadaye dakika za mwisho kuanzia 75 mkainuka tena. Nini mlikifanya?
Ama tunakwenda kwa mipango ya mwalimu kwamba dakika hizi ni za hivi, dakika hivi ni za hivi, dakika hizi za mwisho tuweze kuwapush tena. Ndio maana tumefanikiwa tuweze kupata pointi 3.
Unawaambia nini wanayanga mnavyoendelea hivi sasa? Mna alama 9.
Wasikate tamaa. Hii timu yao na sisi ni wachezaji wao. Ndio jeshi lao ile hapa. Yaani msimu huu kila mechi tuko finali na kisha mpaka tunafanya mafanikio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, Nondo Mwamnyeto huyo Bakari, nahodha wa timu ya Young Africans, mmemsikia akizungumza machache kati ya mengi ambayo ameyafanya katika dimba hili la Majimaji hapa Songea, na mkawasikia upande wa KMC nao akizungumza kwao. Hapana shaka sasa kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya KMC watajifunza, maana hii leo walikuwa wako kama wakiwa hivi. Kocha mkuu Simkoko amepata madhara kidogo ya kiafya, lakini kocha msaidizi namba 1 ambaye ni Habib Kondo naye alikuwa katika kozi, na kocha ambaye kwa sasa Ahmad Ali ndio alikuwa akiongoza jukumu hili, lakini kwa upande wa Yanga lilikuwa limetimia, mziki ukawa mzito kwa upande wa KMC. Sasa nirejeshe matangazo kwako Pasco Everest Kabombe ili uweze kufunga matangazo haya kutoka dimba la Majimaji hapa Songea.
Nimekupata vizuri kabisa. Yes, Hudi Ngongoti miguu yake miwili kishiria magoli mawili.